Hujambo na karibu katika kipindi cha Tujadiliane, kipindi ambacho kinaletwa kwako na Umoja wa Klabu za Waandishi wa Habari nchini Tanzania UTPC yenye makao yake makuu mkoani Mwanza. Kwa kushirikiana na waandishi na vyombo mbalimbali vya habari katika mkoa wa Mwanza na nje ya Mwanza, inakukutanisha na viongozi kutoka serikalini, katika asasi zisizo za kiserikali, pamoja na mtu mmoja mmoja ambao wako katika mchango wa kuchochea maendeleo ya taifa letu. Hii leo Tujadiliane iko mkoani Dodoma, yalipo makao makuu ya serikali kwa sasa, ambapo tunakutana na waziri wa katika ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Mheshimiwa Suleiman Said Jafo, ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Kisarawe na ametukaribisha hii leo katika ofisi yake. Tutajadiliana mambo kuhusu wizara hii katika ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa. Mheshimiwa Said Jafo, karibu sana katika Tujadiliane na tunakushukuru kwa kutukaribisha.
Asante sana, asante sana. Nashukuru sana.
Dodoma mnaendeleaje?
Kwa kweli tunaendelea vizuri sana. Kama unavyoona hali ya hewa ni nzuri na mvua zimeanza kunyesha, basi namshukuru Mwenyezi Mungu.
Na katika kipindi cha leo Mheshimiwa Waziri atapata pia nafasi ya kujibu maswali kutoka kwa baadhi ya waandishi ambao wamesafiri kutoka mkoani Mwanza mpaka hapa Dodoma, na pia wanajumuika na wenzao kutoka hapa Dodoma, kutoka katika klabu ya waandishi wa habari hapa Dodoma. Mwendeshaji wa mjadala huu naitwa Doto Bulendu, nasema karibu sana. Mheshimiwa Jafo, tuanze na hili. Miaka miwili sasa wizara hii inahama kutoka ofisi ya Waziri Mkuu na sasa ipo katika ofisi ya Rais, ukishughulika moja kwa moja na serikali za mitaa, tawala za mikoa na serikali za mitaa. Kwa msikilizaji na mtazamaji ambaye anakufuatilia kwa sasa, hem tusaidie hasa nini hasa Tamisemi inashughulika na nini hasa? Watu wangetaka kufahamu katika hilo kwanza.
Kwanza naomba nishukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tumepata fursa ya kukutana na timu hii kubwa. Na mimi nikifahamu kwamba vyombo vya habari vina msaada mkubwa sana kuwafikishia wananchi habari, kujua nini kinachojiri. Na tukija moja kwa moja katika msingi wa swali la awali ni kwamba ofisi hii au wizara hii kwa ujumla wake ni wizara ambayo kama inavyojitambulisha kwa jina lake, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa. Na wizara hii ukiangalia ina tofauti sana na wizara zingine. Wizara hii ni wizara pekee ambayo ukiangalia katika njia moja nyingine imetajwa kwa jina katika Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katiba ya mwaka 1977 ibara 145 ikazungumzwa kwamba kutaundwa mamlaka ambazo zinaitwa serikali za mitaa, lakini ibara 146 inaupa majukumu sasa ya kuunda hizo serikali za mitaa. Kwa hiyo ni wizara ambayo ukiangalia kimsingi kikatiba imezungumzwa kabisa katika katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini wizara hii ukiangalia jukumu lake kubwa linaenda ni kwa ajili ya wizara inaogusa maisha ya watu wa kawaida katika nyanja zote. Na ndio maana pale awali kama ulivyosema kwamba mwanzo wizara hii ilikuwa ikihudumu chini ya ofisi ya Waziri Mkuu. Lakini kwa kupendwa kwake Mheshimiwa Rais mwenyewe alipendezwa wizara hii sasa iwe chini ya ofisi yake mwenyewe. Na hili linaonekana iko wazi, na siku zote huwa ninasema ni kwamba wakati Mheshimiwa Rais alipokuwa akiomba kura alikutana na wananchi wa aina mbalimbali wenye hisia mbalimbali. Lakini kila mwananchi alieleza shida yake ya msingi. Lakini ukija kuangalia kwa kiwango kikubwa, shida kubwa zinalenga katika ajenda ya elimu, ajenda ya maji, ajenda ya afya, ajenda ya miundombinu ya barabara na mambo mengine mtambuka. Sasa ukiangalia shida hizi zote, watekelezaji wake wa matatizo hayo yote kwa kiwango kikubwa wako katika tawala za mikoa na serikali za mitaa. Ukizungumza swala la maji, maanake kuna mainjinia wa maji katika tawala za mikoa na serikali za mitaa. Ukizungumza swala la elimu, maanake ukizungumza walimu wote kuanzia shule ya awali, shule za msingi mpaka sekondari wako huko, ambao sasa wizara hii ndio inasimamia kwa karibu. Lakini ukizungumza swala la afya, ile afya ya msingi ukianzia zahanati, kituo cha afya, hospitali za wilaya mpaka za mikoa zote ziko chini ya mamlaka hizi. Kwa hiyo ina maana kwamba ndio maeneo ambao wananchi wakiwa wanalia kilio kikubwa, ndio sehemu ambayo sikio linataka lisikie kwa karibu zaidi. Ndio maana Mheshimiwa Rais imempendeza sasa kupenda sasa wizara hii iwe chini ya kwake mwenyewe, ili mradi aweze kupata kwa karibu zaidi kilio cha wananchi, jinsi gani aweze kusimamia kwa karibu.
Na nimekusikia vizuri sana na umetumia neno mtambuka, tusaidie katika hilo. Wizara yako ukitazama kwa jicho la kijumla unaiona inaingia katika wizara nyingi sana. Tunaisikia kwenye wizara ya afya, nimesikia juzi mlivyokuwa kule Mloganzila, mkaa mnapewa maelekezo ambayo unayaona yako kwenye wizara ya afya. Umetaja wizara ya elimu inatajwa humo humo. Hivi wizara yako ina mipaka gani? Yaani inajitofautisha vipi na hizo wizara nyingine katika mtambuka wake?
Wizara hii maana yake ni wizara ya utekelezaji wa sera.
Wizara zingine ni wizara za kisera. Kwa mfano unapozungumza wizara ya elimu, ina sera ya elimu, inatoa sera na miongozo. Sasa utekelezaji wake maana yake lazima ufanyike katika tawala za mikoa na serikali za mitaa. Kwa hiyo ukija katika wizara hii unakuta wataalamu wote wa hizo wizara zingine wote wako huku. Kwa mfano hapa mimi na directorate maalum, kurugenzi maalum ambayo inahusiana na mambo ya elimu, elimu ya msingi, elimu ya sekondari, elimu ya watu maalum. Ni idara kubwa sana. Na ndio maana hapa ofisini kwangu mpaka ina naibu katibu mkuu maalum anashughulikia swala la elimu. Ukija afya ina naibu katibu mkuu anashughulikia afya, lakini kuna wakurugenzi ni wataalamu wa afya, madaktari wanaoratibu shughuli zote. Kwa hiyo kikubwa zaidi wizara yetu inafanya utekelezaji kwa kiwango kikubwa, utekelezaji wa sera ambao wizara za kisera zinatoa sera, sisi tunafanya utekelezaji. Na kwa nini inafanyika huku? Maana huku sasa ndio serikali ilipo. Ukienda utakutana na baraza la madiwani, utakutana na mikoa, utakutana na vijiji ambao sasa mamlaka zake za kitawala ziko katika tawala za mikoa na serikali za mitaa. Kwa hiyo vyombo hivi vyote sasa vimepewa wataalamu mbalimbali kuweza kuhakikisha shughuli za kisera ambazo zimeainishwa na wizara za kisera ziweze kutekelezeka vizuri.
Tutumie mfano mmoja, Wizara ya Afya. Wapi kunaweka mpaka kati yako wewe Waziri Jafo na Ummy Mwalimu? Yaani mnapishana wapi hapa?
Tofauti yetu ni kwamba Wizara ya Afya inatoa miongozo yote ya afya. Kwa mfano standard za afya, kituo cha afya, zahanati, hospitali inatakiwa iwe na nini? Kama ikama inatakiwa idadi ya watu gani? Kwa hiyo ina maana kwamba yeye inatoa miongozo. Sisi sasa ndo tukiangalia kwamba wale waajiri wote madaktari, manesi, si wahudumu wa nani, na kujenga ile miundombinu yote. Maana yake tunashirikiana na sisi. Kwa hiyo sisi wale wataalamu, Wizara ya Afya ikishawafundisha wataalamu, wakishaajiriwa wanakuja kwetu sasa, wanakuwa wameajiriwa wa ofisi ya TAMISEMI. Kwa hiyo tunakuwa na wataalamu wote wa utekelezaji. Kwa hiyo Wizara ya Afya kazi yake inaangalia quality kwamba je, miongozo niliyoitoa katika swala la afya je, inatekelezeka? Lakini hata hivyo kuna hospitali maalum moja kwa moja zinasimamiwa na Wizara ya Afya. Kwa mfano zile hospitali zetu zile kuu, unapozungumza Muhimbili, unakuwa KCMC, Bugando, utapozungumzia kule Mbeya. Na sasa hivi Mheshimiwa Rais juzi alizungumza kwamba na hospitali za mikoa nazo ikiwezekana zisimamiwe na Wizara ya Afya, ukizungumza Mirembe. Kwa hiyo hapo ndio tofauti yake ilipo. Lakini kikubwa ni kwamba Wizara ya Afya inatoa sera, miongozo na taratibu zote jinsi gani sekta ya afya iweze kuendelea vizuri.
Kwa ule utaratibu wa kuwaingiza watumishi wa umma kwenye utumishi wa umma iko kwenye wizara nyingine, wakishaingia ndio wanakuwa kwako.
Wanakuwa wizara wetu ya TAMISEMI.
Aha. Kwa Mheshimiwa Mkuchika yeye ni namna ya kuingia.
Na nini na kuingia, anatupatia vibali na nini, maana wakiajiriwa sasa wanakuja katika Wizara ya Tamisemi ambayo sisi tunawasimamia.
Naam, pasina shaka sasa utakuwa umefahamu hasa wizara hii ya katika ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, jinsi inavyofanya kazi zake na inavyo mipaka iliyopo kati yake yenyewe na wizara nyingine, ni wizara mtambuka ama wizara mama. Sasa miaka miwili sasa Mheshimiwa Jafo, na bahati nzuri sana ulianzia kama naibu waziri na sasa ni waziri. Kwa umekuwa katika ofisi hii toka imehama kutoka kwa waziri mkuu ipo kwa rais. Tusaidie kwa msikilizaji ambaye anakusikiliza na anayekutazama pia, angependa kufahamu hasa nini ambacho unakiona ni kipya toka wizara hii imehamia ofisi ya rais kutoka ofisi ya waziri mkuu.
Kwanza nishukuru kwa sababu nilipoanza serikali ya awamu ya tano ilipoanza na mimi nimepata fursa, kwa sababu tukumbuke katika bunge la 10 mimi nilikuwa ni mbunge wa kawaida tu. Sisi tunajiita pale bungeni backbencher. Nilikuwa backbencher, lakini wabunge wenzangu kipindi kile walinipa fursa ya kuhudumu kuwa mbunge wa bunge la SADC la nchi za kusini mwa Afrika. Lakini kiutendaji, maana katika bunge letu nilikuwa mbunge wa kawaida. Katika serikali hii ya awamu ya tano sana, katika ya awamu ya tano katika bunge la 11, Mheshimiwa Rais imempendeza sasa katika awamu ya kwanza nipa naibu waziri kuwa katika ofisi hii. Sasa amenipa naibu waziri nikiwa katika ofisi ambayo mara ya kwanza jambo jipya ni kwamba ofisi hii sasa imerudi kwa Mheshimiwa Rais. Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ni kwamba ofisi inarudi kwa Mheshimiwa Rais lakini ikiwa na ajenda ya wananchi. Ajenda ya wananchi ni kivipi? Wewe ndugu yangu leo tunafahamu katika mchakato ambao jambo hili siku zote wanazungumza, mchakato wa uchaguzi ulipokuwa unapita kulikuwa na ajenda mahususi ya wananchi. Na ajenda hiyo naomba Watanzania wasiisahau. Ajenda ya wananchi ilikuwa sio yoyote isipokuwa wananchi wote walikuwa wanazungumza lugha moja, tunataka mabadiliko. Regardless chama anachotoka, kabila analotoka, dini anayotoka, ukanda anayotoka, lakini kila mtu, hata ukienda vijiweni, mtu anakwambia sasa tunataka mabadiliko. Kitofauti iliyokuwepo ni kwamba watu ile definition ya mabadiliko ya aina gani, lakini kila mtu ajenda yake alikuwa anataka mabadiliko. Kwa hiyo na mimi nipata fursa ya kuhudumu katika wizara hii wakati sasa wananchi wakiwa na hamu hiyo kubwa ya mabadiliko. Kwa hiyo jukumu langu kubwa la kwanza kama utendaji wangu wa kwanza lazima ilikuwa nione kwamba jinsi gani nitamsaidia Mheshimiwa Rais kama nafasi niliyopewa katika ofisi yake kuhakikisha ile ajenda ya wananchi tunaweza kuijibu. Na ndio maana wanahabari na Watanzania wanafahamu kwamba ndio waziri ambao nilitembea kwa kiwango kikubwa nchi hii katika viunga vyote vya nchi hii. Na ndio maana hata siku niliwaambia kwamba nimetembea karibuni kilomita 184,000 wakati katika mkutano wa ALAT, kila mtu akawa anashangaa, iweje leo umetembea kilomita 384,000? Maanake kama ni gari hapo jipa ni for disposal tayari, lakini ndani ya miaka miwili.
Lote tufanye ni kwa ajili ya kuhakikisha kama tunawafikia wananchi kuweza kujibu matatizo ya msingi, lakini kuweza kubainisha nini kama kuweka benchmark kwamba tunataka sasa tuanzishe hapa, lakini tufike safari ya mbele zaidi. Na hili maana yake tuweka utaratibu mzuri hata katika utendaji wetu wa kazi. Nimewaeleza watumishi mbalimbali kwa uzoefu wangu niliokuwa nao. Bahati nzuri nilipata fursa ya kuhudumu kama mtumishi wa serikali kabla sijawa mbunge. Nilihudumu kama mtumishi wa serikali zaidi ya miaka 6 nikiwa katika nafasi ya chini, lakini nilihudumu kama mtumishi wa mashirika ya kimataifa zaidi ya miaka 6, then nikaja katika nafasi za kisiasa. Kwa hiyo nilikuwa na uzoefu mkubwa wa kutosha shughuli za utendaji kazi wa serikali, lakini katika private sector katika maeneo hayo yote. Kwa hiyo nimeona vionjo mbalimbali na utendaji wetu katika mamlaka za serikali za mitaa. Kwa hiyo ajenda yangu kubwa ni kubadilisha mindset ya watumishi wetu katika serikali za mitaa. Wakati wananchi wanataka mabadiliko, nini tukifanye? Na nikwambie, na hili nimelizungumza na sina aibu, kila wakati nazungumza, nimeona kwamba mara nyingi sana imejionyesha ni dhahiri wazi, watumishi wengi wanapoajiriwa katika public sector, katika sekta ya umma, watu wengi sana wanafanya kazi kwa mazoea. Na ndugu yetu, naomba nikwambie, leo hii inawezekana wewe na mwenzako mwingine ambao mmemaliza pamoja, inawezekana mna uwezo tofauti kutokana na ile aggressiveness, utaratibu wa kufanya kazi. Kama inawezekana unaweza kupata afisa habari mwingine kama wewe ameajiriwa katika halmashauri fulani, lakini utendaji wake wa kazi ukatofautiana na wewe kutokana na job security. Katika sekta ya umma watu wana uhakika ajira yao ipo siku zote. Kwa hiyo utaratibu wa kuwa kwamba wagunduzi na wabunifu wa mambo mengi, mtu anasema anajua kwamba ana uhakika mwisho wa mwezi mshahara umeisha, biashara imekwisha. Kwa hiyo utaratibu wa kufanya kazi kwa kasi na kubadilika, kupata mbinu mpya inakuwa ndogo. Kwa hiyo ajenda yangu kubwa ilikuwa kuwafanya watumishi wa mamlaka za serikali za mitaa wabadilishe mwenendo na utendaji wao wa kazi. Na mimi nishukuru sana. Katika kipindi hichi sasa, sio kama tumeachieve kwa 100%, lakini kiwango kikubwa utaratibu wa utendaji wa kazi kwa katika mamlaka za serikali za mitaa umebadilika sana. Hata hizi customer care, jinsi gani mtumishi au mhudumu nani customer, mtu nani mwananchi wa kawaida anapokuja katika huduma ya kupata ya serikali, utakuta kuona kwamba ukifanya ulinganifu huko tulikotoka sasa hivi ni lazima sasa hivi tuna utofauti mkubwa sana.
Nini mnakiona kama kimewafikisha hapo? Yaani nilikuwa nataka nione katika miaka hii miwili mnafanya kazi moja kwa moja katika ofisi ya rais kutoka ofisi ya waziri mkuu. Wananchi wangependa kujua hasa nini hasa kimekuwa kipya zaidi, achilia mbali kuhama kuwa chini ya nani.
Jambo la kwanza ni ajenda. Nini tunataka kama wana? Kwa sababu kila kitu kwa watu ni fanya maamuzi, ni ajenda. Na ajenda iliyokuwepo ni ajenda ya mabadiliko. Bahati nzuri ajenda hii anaosimamia mwenyewe ni Mheshimiwa Rais. Na Mheshimiwa Rais mara ya kwanza nadhani watu wa Tanzania kidogo, watu unajua katika transition period, kipindi chote cha mpito kinakuwa ni kipindi cha kuchanganyikiwa akili. Watu wengine wanasema mbona rais hatumuelewi? Mbona hii speed imekuwa hivi? Kumbe ndio ajenda ile ya wananchi ya kutaka mabadiliko. Kwa hiyo swala zima la kuhama katika ofisi ya rais na mwenendo wa Mheshimiwa Rais na sisi watu wasaidizi wake tulikuwa karibu, manake lazima tuzungumze lugha moja hiyo. Lugha hiyo sasa moja kwa moja ukiifanyia ulinganifu na siku za nyuma tulipotoka, ina swala tofauti kabisa na ina sura tofauti kabisa.
Asante sana Mheshimiwa Waziri, ilikuwa ni maswali ya mwanzoni hayo, na tutakwenda sasa Mheshimiwa Waziri kuanza kusikiliza maswali kutoka kwa waandishi ambao wamesafiri kutoka Mwanza na pia wengine wako hapa hapa Dodoma kwa ajili ya kuuliza maswali. Na sasa kama unaungana nasi kipindi Tujadiliane, leo tumemtembelea, tupo katikati ya Tanzania, yalipo makao makuu ya Tanzania Dodoma. Tunazungumza na waziri katika ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa, Mheshimiwa Suleiman Saidi Jafo. Sasa nimekuona utajitambulisha kwa Mheshimiwa Waziri, alafu unamuuliza swali moja kwa moja. Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Alphonse Tony Kapela kutoka Radio Metro Mwanza. Mheshimiwa Waziri, nikurudishe kwenye eneo la afya. 40% ya wanawake bado wanajifungulia majumbani. Hii ina maana kwamba tuna upungufu mkubwa bado wa vituo vya afya. Na mpango wa serikali sasa ulikuwa ni kujenga vituo vya afya nchi nzima. Nilikuwa nataka nijue mpango huu wa serikali umefikia wapi ili kuweza kuondoa hili tatizo ambalo bado linawakabili Watanzania walio wengi.
Asante sana Alphonse. Mheshimiwa Waziri, karibu kwa swali la katika upande wa afya.
Nashukuru kweli, ni kweli tuna tatizo kubwa na tatizo la afya, na ukiangalia tatizo la afya ni tatizo la msingi, na huwezi ukazungumzia uchumi bila kuzungumzia afya za watu. Na bahati mbaya sana watu wengi wanaona kama afya sio ajenda ya uchumi. Kumbe kama taifa linakuwa na watu wasiokuwa na afya njema, maanake watashindwa hata kuzalisha. Na ukiangalia sera yetu ilikuwa ni kwamba kila kijiji kuwe na zahanati, lakini kila kata iwe na kituo cha afya. Sasa tumefikia wapi? Kwanza tujipime hali ilikuwaje. Hali yetu ni kwamba ukiangalia kweli, kwa sababu tuna kata takriban 3900 plus, lakini vituo vya afya tulivyokuwa navyo ni 300, ni 400, ni 400 na 400 kama 35. Kwa maana yake tuna safari 500 kama na 30, tuna safari ndefu ya kufanya. Lakini vituo hivi vya afya vyenyewe ubora wake ukoje?
Ukiangalia kama kesi tunayozungumza hapa, kuna kituo cha afya lakini hakifanyi upasuaji. Kwa mfano leo hii utakuja kuona kwa mfano hapa Dodoma, ina maana kwamba mwananchi anaweza akatoka kama kilomita 140 huko anakuja kutaka kujifungua kuja kujifungulia hospitali ya General. Au ukienda Mwanza, inawezekana mtu anatoka ndani kabisa kutaka huduma sengine ya mama ameshindwa kujifungua katika hali ya kawaida, lazima afike katika hospitali ile ya Sekou Toure pale Mwanza au Bugando. Kwa hiyo unaona kwamba huko nyuma, huko chini kuna vituo lakini haviwezi kutoa afya wezeshi viweze kumsaidia mwananchi. Nini tumekifanya? Nimshukuru sana Mheshimiwa Rais katika ajenda hii, kwanza katika swala zima la madawa, vifaa tiba na miundombinu. Katika eneo hilo kuna mabadiliko makubwa sana, hasa ukiangalia katika swala la dawa peke yake. Dawa bajeti yetu tulipoingia hapa bajeti ilikuwa karibu shilingi bilioni 31 kwa mwaka. Leo hii tunapozungumza bilioni 269 kwa mwaka huu wa fedha 2017 2018. Ni tofauti kubwa sana. Ukiangalia pesa za basket fund tulikuwa chini sana. Mwaka jana katika mwaka wa kwanza wa serikali ya awamu ya tano tulipiga bajeti ya shilingi bilioni 106 kwa mara ya kwanza. Na mwaka huu tumeenda katika bilioni 127. Kwa hiyo tuna bilioni 127 ya basket fund, tuna bilioni 269 kwa ajili ya fedha hizo zote kwa ajili ya madawa na vifaa tiba. Kwa hiyo unaona ni kazi kubwa sana.
Kwani kipaumbele chake kikoje katika kuzigawa hizo pesa kwa nchi nzima? Kwa sababu bado kuna maeneo tunasikia kuna kilio hicho cha uhaba wa madawa.
Kilio cha uhaba wa madawa kinaweza kuwepo kwa sababu mbalimbali, naweza nikazielezea. Wakati mwingine unaangalia kwamba mgawanyo wa dawa, unajua kuna mambo mengi tunashughulikia. Kama tatizo lilikuwa kubwa, tiba yake maana yake lazima iwe mara nyingi ile dozi yake haiwezi kaisha mara moja. Nikupe mfano mmoja. Nilikuwa ninazunguka Tanzania nzima kutoa maelekezo mbalimbali. Kwa mfano, nikwambie kipindi ambacho mwaka 2015 2016 wakati tunaingia hapa tumekuta bajeti ambayo inapita. Bajeti ya dawa karibu ni shilingi bilioni 21. Fedha maalum ya basket fund bilioni 21 ilikuwa haijatumika. Bilioni 21 haijatumika maana mwaka umekwisha, lakini wataalamu fedha zipo katika vituo wameshindwa kuzitumia kuwapelekea wananchi dawa. Ndio maana katika bajeti mingine iliyokuja nikatoa maelekezo ni kusema zote iliyopita kwamba DMO yoyote ambaye atashindwa kumiti expectation za serikali, fedha karibuni bilioni 106 tumezitenga, na bahati nzuri zote mpaka ilipofika mwezi wa sita zote zilifika katika halmashauri. Tukaelekeza kwamba ma DMO wote ambao watashindwa kumiti kuweza kufikisha kama wananunua madawa na vifaa tiba tutaondoa katika maeneo yao ya kazi. Na kweli katika hili wengine walishindwa kumiti zile nani kwamba uwezo wao ulionekana mdogo, wengine tumewabadilisha katika vituo mbalimbali. Kwa hiyo hilo ni moja. Kwa wakati mwingine unaona kwamba ni swala zima la kiuzembe. Akija mambo lingine ni swala zima la kimfumo. Wakati mwingine unaona kwamba hapa katikati kulikuwa na swala zima la MSD, lakini sasa hivi hali inaenda vizuri, na kutokana na ule uelewa wa wananchi wetu nani wa wataalamu wetu, kwa sababu lazima inawezekana mwanzo akienda MSD akikosa dawa basi anaona kwamba hana option yote. Wakati kumbe tuna prime vendors ambao wameshabainishwa katika nchi yote kwamba ukikosa dawa MSD unatoa ile, unapata ile go ahead kutoka MSD ndani ya masaa 24 uende ukanunue kwa prime vendors ambao wamekuwa identified. Kwa hiyo kweli tunawezekana tunakuwa na changamoto mbalimbali, lakini hivi sasa kwa kadri inavyoendelea tunapata mafanikio makubwa sana, lakini hatuwezi kuondoa tatizo kwa siku moja.
Na kile ambayo amelisisitiza Alphonse la vituo vya afya vile ambayo ni miundombinu yenyewe kufika kwa watu kule walipo.
Ni hili ni maana ndio maana nimezungumza eneo la kwanza, eneo la dawa na vifaa tiba. Lakini eneo la pili nini tumekifanya? Kweli kwanza niwashukuru sana wabunge. Karibuni wabunge wengi sana ambao mimi katika ofisi yangu nasimamia mfuko wa jimbo, ambao wabunge wengi sana wana mfuko wa jimbo. Nilivyofanya tracking katika halmashauri mbalimbali, wabunge wengi sana wametumia mfuko wa jimbo kusaidia ujenzi wa zahanati katika maeneo mbalimbali. Katika kipindi hichi cha miaka miwili katika halmashauri mbalimbali kuna watu ambao leo hii ninapata rekodi. Kwa mfano jana nilikuwa na mbunge wa eneo moja kule la jimbo la Katavi la Mlele, ananiambia kwamba katika kipindi hichi amejenga zahanati mpya 12. Lakini kila mbunge anakuambia katika kipindi hichi wanakamilisha zahanati 20. Kwa hiyo kuna nguvu kubwa sana inafanyika. Lakini hata hivyo sisi kupitia ile inaitwa Local Government Capital Development Grant, kwa mwaka wa fedha uliopita tulitoa karibuni bilioni 59, lakini kwa mwaka huu tumetenga karibuni bilioni 246. Katika hilo manake fedha hizo theluthi moja inaenda kumalizia miundombinu ya zahanati na vituo vya afya ambazo wananchi mbalimbali walianza shughuli mpaka kufika katika level la inter. Kwa hiyo tuna karibuni bilioni 246 ambayo theluthi moja yake tutapeleka katika sekta ya afya. Lakini ukiachia hivyo tumepata fedha kutoka Basket Fund kutokana na uongozi mzuri wa Mheshimiwa Rais, fedha zile kutoka World Bank. Fedha za World Bank tumejenga karibuni vituo 100. Lakini tumepata fedha nyingine kutoka Canada na mifuko mingine. Leo hii nikwambie kwa mara ya kwanza katika nchi hii tunaenda kujenga miundombinu ya vituo vya afya 172 kwa mara ya kwanza toka nchi hii haija toka tupate uhuru, kwa mara ya kwanza. Na hii ni programu ya miezi 4 pekee. Na leo hivi ninavyozungumza ndani ya miezi 4 imekamilika na fedha hizo zimeshafika tayari.
Kwa hiyo kwa ndani ya miezi 4 itakuwa imekamilika.
Kila kituo tumepeleka milioni 500. Maana hapo tunajenga theater, tunajenga mutual, tunajenga wodi watatu ya watoto, tunajenga maabara.
Ambayo ukiangalia kwamba vituo vingi vilikuwa haviwezi kufanya huduma ya upasuaji kwa mara ya kwanza. Tukifika tarehe 10, tarehe 30 mwezi wa 12 ndio deadline iliyoweka, utaona kwamba ni tukio la kwanza halijawahi kutokea nchi hii tokea tupate uhuru.
Kwa tukurudie tarehe 31 mwezi Desemba.
Of course, nirudini tuweze kupata feedback hali tumefikia wapi.
Nimekuona, karibu sana kwa Mheshimiwa Waziri.
Naitwa Maganga Gwensaga kutoka Living Water FM Radio. Mheshimiwa Waziri, nitaka nifahamu, labda nianze kwa kusema moja kati ya sekta ambazo zimekumbwa na changamoto kubwa sana ya uhakiki wa vyeti ni pamoja na sekta ya afya, ambapo tulishuhudia idadi kubwa sana ya wauguzi pamoja na wafanyakazi wengine kwenye kada hiyo kuondolewa na hivyo kusababisha upungufu mkubwa sana sana. Sasa serikali ina mpango gani? Kwa sababu tumeshuhudia miaka miwili sasa imepita na kuna upungufu mkubwa sana wa wataalamu katika sekta ya afya. Ukienda kwenye kituo unakuta mtaalamu mmoja. Serikali ina mpango gani wa kutoa ajira mpya hasa katika sekta ya afya na ni lini, kama Mheshimiwa Waziri?
Na hili pia katika hilo hilo Mheshimiwa Waziri, kuna hizi na ajira za sekta ya afya zitangazwa, nilisikia mlizisitisha Mheshimiwa Waziri zile
Nikushukuru kwanza, ni swali zuri. Ni kweli swala la ajira sio sekta ya afya peke yake lilisimama tokea tulivyoingia serikali ya awamu ya tano, lakini kwa sababu ya msingi ni kwamba imeonekana swala la vyeti feki, swala la watumishi hewa lilikuwa ni changamoto kubwa, na ndio maana katika uhakiki zaidi unaona kwamba tumekumbwa na watumishi karibuni 19,000, lakini wengi wao wakitoka katika mamlaka za serikali za mitaa, na kada kubwa iliyoathirika ni kada ya elimu na kada ya afya. Kwa hiyo nikizungumza katika sekta ya afya, ni kweli tumepata athari hiyo kubwa sana kwa sababu ya swala zima la vyeti feki. Kwa hiyo nini tumekifanya? Jambo la kwanza iliweza kuziba, kuhakikisha tunafanya zoezi la uzibaji wa zile nafasi wazi. Lakini nafasi wazi hizi tuangalie jinsi gani tutaziziba. Ndio maana tukapata kibali kutoka ofisi ya utumishi ambapo Mheshimiwa Rais aliridhia sasa tuweze kuingiza wale watumishi. Na naomba nikuhakikishie kwamba lile zoezi tumeshalifanya. Na bahati nzuri umenikumbusha kwamba watumishi wetu tuliweza kuzuia kwanza. Ni kweli tulizuia pale kwa muda tu kwa sababu inaonekana baadhi ya vyeti vingine vilikuwa bado havijahakikiwa. Tuliogopa tusije tukaingia katika mkumbulo ule kuwaajiri watumishi ambao wana vyeti feki. Kwa hiyo tulikuwa kama tumetoka kama provision ya siku 5. Kwa hiyo baada ya siku 5 zile watumishi wetu tumewatangaza rasmi hivi sasa, na hata deadline ya kuripoti wale watumishi imeshapita. Tumepata watumishi takriban 2058 sekta ya afya ambao tayari washaingia sokoni hivi sasa, na deadline yao ilikuwa ni last week iliyopita.
katika sekta ya afya.
Kwa hiyo ukienda nchi nzima maeneo mbalimbali hivi sasa watumishi wetu tumeshawapeleka, lakini ile ni awamu ya kwanza kuzuia ile nafasi tu ya wale watumishi ambao wenye vyeti feki. Lakini hapa mbele tena tutapata watumishi wengine ambao tena wataingia katika sekta ya afya. Kwa hiyo ni jambo kubwa linaendelea, na bahati nzuri tumeshaanza kufanikiwa katika awamu ya kwanza, na niwashukuru sana. Karibuni wananchi wengi mbalimbali, hasa kupitia waheshimiwa wabunge wao wameshukuru sana kuhakikisha kwamba, na hasa tumewapeleka wale wataalamu ambao katika njia moja au nyingine tumepunguza idadi ya wahudumu wa afya kupeleka idadi ya angalau madaktari na wale clinical officer wa kusaidia katika vituo vya afya na zahanati zetu ambao wananchi waweze kupata huduma kutoka maeneo mbalimbali.
Labda kwa kifupi, sekta ya elimu yenyewe mnaitatua lini hili?
Sekta ya elimu si muda mrefu, ndani ya mwezi huu wa 12, kabla hatujamaliza huu mwezi wa 10, mwezi wa 11, ninapozungumza hapo mwishoni sasa hivi, kabla tunapoanza mwezi wa 12, tutakuwa tumeshaajiri walimu wengine takriban 2700, lakini shule ya msingi na sekondari.
Kuanzia shule ya msingi
Lakini hata hivyo tunatarajia kuajiri walimu wengine 11,000 ambao 7,000 ni kwa ajili ya shule ya msingi na 4,000 kwa ajili ya shule za sekondari. Kwa hiyo yote ni mazoezi yote yanaondoka katika kipindi cha sasa hivi. Lengo kubwa kuhakikisha tunaziba zile gaps ambazo ziko kwa sasa kabla mwisho wa mwaka huu.
kabla ya mwisho wa mwaka huu. Asante, nimekuona kule karibu nani, nilikuona karibu. Jitambulishe kwa Mheshimiwa Waziri.
Nashukuru sana. Naitwa Emmanuel Tuimanye, natoka Radio Sengerema FM Mwanza. Mheshimiwa Waziri, mimba za utotoni ni moja ya changamoto kubwa zaidi inayowakabili wanafunzi wa kike na kushindwa kufikia malengo yao ya kuhitimu elimu, huku takwimu zikionyesha kuwa mkoa wa Katavi unaongoza kwa asilimia 45 za mimba hizi za utotoni, ikifuatiwa na mkoa wa Tabora kwa asilimia 43, lakini Dodoma na yenyewe imetajwa ikiwa na asilimia 39. Wakati mikoa ya kanda ziwa ukitazama, mkoa wa Mara unaongoza kwa asilimia 37, na kwa mujibu wa tafiti mbalimbali zilizofanywa na asasi zisizokuwa za kiserikali ikiwamo asasi ya Twaweza, Haki Elimu, zimeonyesha kuwa umbali mrefu wanaotembea wanafunzi kwenda na kurudi shuleni pamoja na ukosefu wa mabweni ni miongoni mwa sababu ambazo zimetajwa kusababisha haya. Mathalani, ukitazama wilayani Ukerewe huko kuna shule mbili za bweni, Pius Msekwa na Bukongo tu, lakini hali hii inapelekea wanafunzi 152 mpaka sasa Ukerewe pale kukatisha masomo yao baada tu ya kupata mimba hizi za utotoni. Mheshimiwa Waziri, hili mnalichukulia kwa uzito gani ili kuweza kukomesha haya?
na hatimaye watoto wa kike wafikie ndoto zao za kielimu?
Kutembea umbali mrefu watoto wa kike, Mheshimiwa Waziri.
Nishukuru kweli. Kwa kweli hilo jambo kwanza ni jambo baya ambayo hatulipendi litokee, kwa sababu ukiangalia tuna watoto wengi ambao wangekuwa viongozi na watendaji katika mamlaka mbalimbali za serikali na sekta binafsi, na wengine wangeingia katika ajira zao wenyewe wanazitegemea, manake wanafupishwa elimu zao katika hali hiyo. Na ndio maana kama mwandishi alivyosema ni kwamba na mimi kweli nilifika Ukerewe, siku nilifika Ukerewe karibu ni mimba 152, vijana wote wana mimba pale. Yaani ni jambo la kusikitisha sana. Ukiangalia kama Ukerewe kile kisiwa kidogo, katika mwaka huu mmoja vijana 152, lakini hizo ndio mimba zilizoonekana. Kuna mimba zingine zimefichwa katika briefcase, mtoto hajaondoka shuleni kimya kimya, hata taarifa zake, manake ukija ukijumulisha na zingine, manake ni zaidi ya 152. Kwa hiyo tuna tatizo kubwa sana. Na kama ulivyosema, mkoa wa Tabora, Katavi na mikoa mingine hali imekuwa ni mbaya. Kwa hiyo nini tunakifanya? Jambo la kwanza ni lazima swala zima la kielimu ya kijamii. Kwa hiyo kabla tuende katika swala zima ujenzi wa miundombinu, lakini je, wananchi wanatambua vipi kwa ujumla wao katika swala zima la kupambana na mimba za utotoni? Leo nikwambie ndugu yangu ni kwamba kwa mfano kuna maeneo mengine nimetembelea, shule ipo, watoto wamepangiwa vyumba pale pale katika maeneo ya jirani ya shule. Watoto wale karibuni kwa kiwango kikubwa, ikifika usiku mtoto msichana na mvulana wanalala chumba kimoja. Na wanalala chumba kimoja wenyewe wana kauli mbiu yao au terminology wanasema tunaenda kudiscuss. Kwa hiyo watoto wanadiscuss kuanzia usiku mpaka asubuhi, watoto wanadiscuss. Na mwisho wa siku ikitokea ni kwamba idadi kubwa ya mimba imekuwa kubwa. Kwa hiyo kuna swala zima la uelewa kwanza jamii. Lazima kama sisi wazazi tuchukue kabla ya hayo mabweni yenyewe, tuchukue nafasi ya kuelimisha jamii zetu na kuwaonya watoto wetu, tuone kwamba kila mzazi awe mzazi wa mtoto wa mwenzake. Hilo moja. Lakini katika ujenzi wa miundombinu ndio maana tumefanya juhudi kubwa sana. Katika mwaka uliopita huu mwaka ambao tunaenda nao, tulitoa karibuni bilioni 21 kwa ajili ya kuimarisha shule zipatazo 85, ujenzi wa mabweni wasichana na wavulana katika shule zote 85.
Mabweni ya wanafunzi.
Hiyo bilioni. Lakini hapa kipindi cha mwezi wa 8 tumetoa karibuni bilioni 16 kwa ajili ya shule 63 za sekondari kujenga mabweni. Hii ni juhudi tunaendelea kuifanya. Lengo letu ni nini? Ukichukua shule 63 na shule 85 ukijumulisha hapa unapata karibuni shule 140 na kitu kwa kuhakikisha kwamba tunawekea miundombinu ya mabweni. Lakini hilo maanake tatizo hilo halijaisha. Maanake kama ni jukumu la serikali tunahakikisha kwamba tunaendelea kujenga mabweni, lakini tumepata mafanikio makubwa sana katika hili. Na niwashukuru sana wananchi wote na wataalamu mbalimbali walio katika mamlaka ya serikali na viongozi wetu wa mashambani, kwa sababu tumetoa zile fedha kutoa maelekezo watumie force account. Tumepata mafanikio makubwa. Mabweni hayo sasa hivi karibuni maeneo yote yamekamilika, na hii ni juhudi ya serikali. Na hivi sasa wataalamu wangu jana walikuwa site na kushirikiana na TEA, tunaendelea tena ujenzi wa mabweni katika maeneo mbalimbali, lengo kubwa kupunguza changamoto ya mimba za watoto katika maeneo yetu.
Asante Mheshimiwa Waziri, nadhani hili mlifanyia kwa spidi sana kwa sababu timu hii ya waandishi wa habari ilifanya ziara kule katika wilaya ya Ukerewe mkoani Mwanza, ilichokishuhudia katika shule 22, mbili tu zina mabweni na watoto wanasafiri umbali mrefu sana. Bwiro Sekondari watoto wanakaa dakika 80 kwa siku ndani ya maji katika mtumbu kuifuata elimu kwa sababu ya ukosefu wa mabweni. Kwa hiyo nadhani ujumbe wa waandishi hao wa habari ni kulifanyia kazi hilo, kuwanasua watoto na mazingira magumu. Karibu sana, tusikie sauti ya dada.
Mheshimiwa Waziri, kwa jina ninaitwa Mariam Ngolo John, naandikia gazeti la Mwananchi. Tukisalia hapo kwenye sekta ya elimu, tumeona serikali inatumia zaidi ya shilingi bilioni 20 kufanikisha elimu bure ya msingi, lakini tumeshuhudia kumekuwepo na ongezeko la idadi kubwa ya wanafunzi wanaoandikishwa darasa la 7 ukilinganisha na awamu ya 4 ambapo imekuwa kama milioni 1 wanaoandikishwa. Je, mpango wenu ni upi sasa ili kuweza kuboresha miundombinu ikiwemo madarasa, vyoo, ambapo ongezeko hili limekuwa ni kubwa kupita awamu iliyopita
Hiyo ilikuwa inamaanisha darasa la kwanza, sio darasa la saba.
ya darasa la kwanza?
Asante, karibu sana Mheshimiwa Waziri.
Nashukuru kwanza, hii ni tuseme ni success story, tunaweza tukaiweka miongoni mwa success story. Kwa nini baada ya programu elimu bure watoto wameongezeka mashuleni? Lazima tujiulize. Hapo mwanzo watoto wao walikuwa wanaenda wapi? Leo tunaona ni kwamba watoto hao zamani ndio utakuta amebebeshwa kikapu cha karanga, kikapu cha vitumbua, anaenda kuuza barabarani kwa sababu mama anasema sina pesa ya kununua dawati, sina pesa ya kulipia jengo. Kwa hiyo mzazi anaona basi ni bora mwanawe akose elimu. Sasa baada ya programu ya elimu bure, sasa hivi tunatoa karibu bilioni 20.8 kila mwezi. Baada ya programu ya elimu bure, maana kila mzazi aliyokuwa akishindwa kumpeleka mwanawe shuleni, sasa mtoto anaenda shuleni. Tukajikuta tuna changamoto kubwa ya watoto wengi wamesajiliwa. Na miongoni ya jambo ambalo la faraja ni kwamba Watoto ambao tumewasajili mwaka huu kwa ule mwaka wa kwanza ule unakuja kuona tulisajili mpaka watoto wengine wana miaka 10 wakati standard ni miaka 7. Kwa hiyo kuna watoto wengine walipitisha umri, walikosa elimu ni kwa sababu ya kipato. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa, lakini hata hivyo tuseme kwamba mafanikio yote yana changamoto yake. Ndio maana tulikuwa na changamoto ya madawati, lakini tumefanya juhudi kubwa sana kupitia kauli ya Mheshimiwa Rais, Watanzania wameungana pamoja mkono. Lakini katika ujenzi wa miundombinu hususa vyoo, ni kweli na mimi nadhani mlipopita huko mmekuta changamoto maeneo mbalimbali, hasa ya miundombinu ya vyoo na madarasa ambayo imekuwa ni tatizo kubwa sana.
Hususan vyoo.
Lakini hata hivyo niseme changamoto hii lazima ijitokeze kutokana na hii hali ya mlipuko mkubwa wa watu. Na naomba niwaambie, kwa sababu nyinyi mmetoka Mwanza, fikeni pale shule ya msingi Nyakanazi pale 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 nani Nyakanazi, utakuja kuona kwamba watoto tuliosajili mwaka huu badala ya matarajio kusajili watoto 400 tumesajili watoto karibuni 1000 kwa mwaka mmoja peke yake. Unaona ni mapinduzi makubwa ya hali ya wazazi kuwapeleka watoto wao mashuleni. Kwa hiyo tatizo hili hatuwezi kusema kwamba halipo, tatizo hili lilipo, lakini nini tunachokifanya? Jambo kubwa tunatoa hamasa sasa wananchi tushirikiane kwa pamoja katika ujenzi wa madarasa. Niwashukuru sana maeneo mbalimbali karibuni wananchi wameweza kujitolea kushirikiana na serikali ujenzi wa madarasa. Ndio maana mwaka huu hata bajeti yetu tumeiongeza, nilizungumza pale awali, shilingi bilioni 246, lakini 1/3 ya fedha hiyo ni kwa ajili ya kusaidia miundombinu ya madarasa.
Ni
Kwa hiyo imani yangu kwamba tutafika mahala salama ambao Watanzania kila mwisho wa siku wataona kwamba kuna kazi kubwa inaendelea kufanyika.
kitu ambacho umejipambanua. Tutakuwa tuna swali, maelezo yako yameibua swali hapa kutoka kwa Maganga. Karibu sana Maganga kwa Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Waziri, naitwa Maganga. Pamoja na juhudi hizo za serikali, bado kumekuwa na sarakasi nyingi sana katika eneo la ruzuku ya hizo fedha kwenda katika mashule, kwa maana ya ni kama bado serikali haijapambanua vizuri hizo fedha zinaelekea katika maeneo gani. Kwa mfano, kuna maeneo kama ulinzi, kuna chakula, kuna bili ya maji, kuna bili ya umeme, kuna ukarabati wa madawati pamoja na vyoo pamoja na mitihani. Kuna kesi moja mkoa wa Dar es Salaam, mwalimu mmoja aliwahi kufikia hatua ya kusema yuko tayari kuachana na ualimu ili afanye shughuli nyingine kutokana na wazazi kutokuwa na uelewa juu ya hizo fedha zinatumikaje. Naomba utumie nafasi hii Mheshimiwa Waziri kueleza umma kujua kinaga ubaga maeneo ya matumizi ya hizi fedha, kwa sababu pia kuna baadhi ya walimu kwa jamii kutolielewa hilo, pesa hizi zinatumika tofauti na ilivyotarajiwa.
Karibu Mheshimiwa Waziri.
Nishukuru sana. Kwanza fedha hizi kama nilivyosema tunatoa bilioni 20.8, na tukumbuke mwanzo kulikuwa na malalamiko makubwa. Jambo la kwanza, fedha hizi kuna ile responsibility allowance, pesa ya madaraka. Kumbuke mwanzo mwalimu mkuu anafundisha darasani, lakini mwalimu mkuu kama ni mtawala, lakini mshahara wake ni ule ule. Tukumbuke mratibu wa elimu ana kazi kubwa, yani mwalimu mkuu wa sekondari na msingi na waratibu wa elimu. Kwa hiyo katika miongoni mwa fedha hizo kuna fedha inaitwa responsibility allowance ya wale viongozi wakuu ambao wanalipwa, ambao mwanzo haikuwepo. Ni kama ni motivation factor kwa mtu ambaye anafanya kazi katika eneo. Lakini ukiachia fedha hilo, tukumbuke zamani kuna zile fedha inalipa katika watoto wa shule wa sekondari, ile gharama ya ada, tunalipia ile ada yote. Lakini ukiachia hilo, kuna pesa kwa wale wanafunzi wa bweni inalipiwa gharama ya chakula katika shule za bweni. Lakini kuna fedha ambazo ni kwa ajili ya utawala. Kwa ajili ya utawala manake matumizi madogo madogo pale ya kiutawala ya kuendeshea shule. Lakini kwa bahati mbaya huwezi ukasema kwamba kwa tunapeleka fedha hizo tutakuwa tumemaliza matatizo yote. Nimesikia changamoto mbalimbali sehemu mbalimbali, wengine wakisema swala la ulinzi inachokuja katika ile pesa ya utawala haitoshelezi kuwalipa na walinzi, kutokana na sababu unaweza shule nyingine ina wanafunzi 150, ukiingiza ile pesa ukiplug pale unaona kwamba mlinzi huwezi kumlipa. Hizi ni changamoto ambazo kwetu sisi kama serikali tunasema tumepata mafanikio makubwa, lakini lazima kutakuwa na changamoto ndogo ndogo ambazo sisi kama jukumu letu kuweza kuzibainisha, kuweza kuzifanyia kazi. Kwa hiyo niwaomba niwasihi wananchi ni kwamba tuna kamati za shule. Nina imani kwamba wananchi kwa kutumia kamati za shule katika maeneo yao, wale ndio watakuwa wasimamizi wakubwa wa kuhakikisha kwamba zile fedha zinasimamiwa vizuri. Imani yangu kupitia kamati za shule hizi, wao zile fedha sio fedha zinakuja katika kwa mwalimu mkuu. Na naomba nitoe maelezo ya kufuatayo. Mwanzo fedha zamani tulikuwa tunazipitisha Halimashauri. Sasa hivi fedha tunapitisha katika akaunti ya shule yenyewe. Kwa sababu tumeona kwamba ukipitisha Halimashauri ile chain ya kupeleka fedha mpaka inafikia shuleni inaweza kuta huku katikati zinakatwakatwa sana. Kwa hiyo tumeamua kwamba kila shule itapelekwa katika akaunti yao. Kwa hiyo jukumu kubwa sasa kamati ya shule ambayo kwa niaba ya wananchi ninaamini kwamba zitaweza kusimamia vizuri utaratibu mzuri wa shule na nini, lakini hata hivyo tunajua kwamba jambo hili lina mafanikio makubwa, lakini lazima kutakuwa na changamoto ndogo ndogo. Kama serikali changamoto zetu tunazichukua, tuangalie jinsi gani tutakuwa tunaboresha sasa kuhakikisha kwamba mwisho wa safari tunakokwenda elimu ya Tanzania iwe elimu ya ushindani zaidi, na wananchi wa Tanzania waweze kupata msaada mkubwa kutoka serikali yao ya awamu ya tano kama walivyokusudia.
Kwa hiyo kamati zile zinatakiwa ziwe active sana.
Ziwe active sana na ziweze kuhoji na ziweze kusimamia matumizi yote ya shule.
Nimekusikia umezungumzia swala la responsibility allowance, ilionekana hata kwa wale wanaopewa wenyewe Kufafanua hizi natakiwa nizifanyie nini, zinawasumbua baadhi. Haya, twende kwa karibu swali kwa Mheshimiwa Waziri.
Asante, naitwa Yusufu Magasha toka Radio Free Africa. Mheshimiwa Waziri, kama ilivyo dira ya wizara hapo kuwezesha mikoa na mamlaka za serikali za mitaa kutoa huduma bora kwa wananchi. Lakini kule katika halmashauri hivi sasa kuna changamoto kubwa sana. Zinategemea mapato kutoka serikali kuu kuja katika halmashauri. Kwa mfano tumetembelea katika halmashauri ya wilaya ya Kwimba, wao katika bajeti yao ya kiasi cha shilingi bilioni 56 kwa mwaka huu wa fedha 2017 2018 wamepokea bilioni 12 tu mpaka hivi sasa, na tayari tunaelekea karibu kumaliza nusu ya mwaka wa fedha. Changamoto iliyopo ni kwa halmashauri nyingine nyingi kweli hazipokei pesa kwa wakati na hazitoshi. Sasa sijui nini tatizo kwenye serikali kuu huko.
Karibu Mheshimiwa Waziri.
Kwanza tujue kwamba utaratibu wetu wa budget sisi tunatumia cash budget. Lazima ili kwanza tulifahamu. Na mwaka wa fedha unapoanza mnajuaga kwamba kuna ile hangover hasa katika swala zima ulipaji wa kodi na mambo mbalimbali huwa yanajitokeza katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo hilo ni jambo moja. Lakini hata hivyo ndio maana jambo ambayo ajenda tokea niingie mimi katika nafasi yangu toka nikiwa naibu waziri mpaka sasa waziri, ajenda kubwa ambayo nimeweza kuikazania sana ni hasa hizi, ukiachia fedha ruzuku kutoka serikali kuu, ambayo mimi naamini ni kwamba mtiririko utaenda vizuri tu kwa kadri iwezekanavyo, kwa sababu kodi inaendelea kukusanywa, tutaenda vizuri tu na miradi ambayo inatarajiwa kupangwa kutekelezwa itatekelezwa. Lakini msisitizo mkubwa ni kuhakikisha halmashauri zetu zinahakikisha zinakusanya kodi vizuri. Kwa mfano hapa sasa hivi na halmashauri zingine ambazo zinafanya vizuri, lakini halmashauri zingine makusanyo yake sio mazuri. Na ndio maana tumesema tumetoa msisitizo wa kutumia mifumo ya elektroniki, kwa sababu mwanzo bila kutumia mifumo ya elektroniki upotevu wa fedha umekuwa mkubwa sana. Na hata nizungumze kama mfano nilivyoenda Kwimba hapa. Nimefika halmashauri ya Kwimba, nimeenda katika hospitali ya Kwimba. Nimefika hapa hospitali, kama hospitali ya Kwimba tulitarajia kwamba iweze kukusanya fedha nyingi zaidi, hata kurani ile hospitali yenyewe, lakini ukija kuangalia hapa mifumo ilikuwa mibovu. Leo hii hospitali kama zile, kuna sehemu zingine ambao watu mwanzo kabla mfumo walikuwa wanakusanya kwa wastani wa shilingi milioni 4, baada ya mfumo wanakusanya kuanzia milioni 30 na kuendelea. Nimeenda pale Kwimba, ni ubabaishaji ulikuwa mtupu, ndio maana nikamwagiza mkuu wa wilaya asimamie ile hospitali. Inaonekana fedha nyingi zilikuwa zinaingia pale, kama ni sehemu moja reference point, zilikuwa zinaingia pale, zilikuwa zinaingia mifukoni mwa watu. Hata pale ukiangalia wataalamu wengine, na nikasema kwamba watu ambao watakuwa wameshindwa nini, simamisha kazi katika maeneo hapo, mwambie katibu tawala mkoa hawezi kusimamia kama kuna watu ambao wameshindwa kuna nini, wasimamishwe kazi. Ni kutokana na uzembe. Kwa hiyo ukiona sehemu ya hospitali fedha nyingi itakiwa isimamiwe, hospitali ilitakiwa kukusanya kati ya shilingi milioni 26 mpaka milioni 40, lakini inakusanya milioni 4, maana yake ni eneo moja la upotevu wa mapato. Kwa hiyo hiyo inaakisi maeneo mbalimbali, vyanzo vya mapato havikusanywi vizuri. Na ndio maana tukatoa maagizo makali kwamba halmashauri zijipange vizuri, zitumie mfumo wa elektroniki. Lakini kutumia mfumo wa elektroniki ni jambo moja, kuwepo na mfumo jambo moja, lakini matumizi halisi ya mfumo wa elektroniki ni jambo lingine. Kuna watu
Lakini Mheshimiwa Waziri, kabla hujaendelea, kilio kile ambacho tumekisikia tulivyo katika kutembelea kwetu baadhi ya halmashauri ambayo tulifanya kama rejea kwetu, ukiwasikiliza wanaohusika moja kwa moja wanasema utaratibu ule wa kupeleka pesa serikali kuu, alafu uziombe pesa zinakuja zimechelewa ama zinakuja sio katika kiwango ambacho kiliombwa, matokeo yake miradi mingi ya maendeleo inachelewa. Ndicho kilio ambacho tumekikuta huko.
Na ni kweli kilio hichi kipo, na bahati nzuri mimi ndio ninasimamia sehemu hii, nafahamu. Na kweli hata ukipita maeneo mbalimbali ipo, lakini assurance ya serikali, na naomba niwaambie, mimi ni mtu ambaye nafuatilia kwa sababu nataka miradi yangu iweze kutekelezeka. Na ukiangalia ndio mpaka hapa karibuni nilikuwa nafuatilia mpaka miradi mingine ya barabara tukapata karibuni bilioni 60. Bilioni 60, bilioni karibu 65 tumezipata kwa miradi ya barabara peke yake, ni barabara.
Okay.
Lakini kweli kuna maeneo mengine kweli changamoto bado ipo. Na ndio maana commitment ya waziri wa fedha hata bunge lililopita hapa alisema kwamba sasa hivi kwa sababu kutokana na swala zima msisitizo wa kodi, fedha zinazokusanywa sasa zitarudi katika mamlaka za serikali za mitaa. Kwa hiyo imani yangu kubwa ni kwamba hata hizi changamoto ambazo halmashauri mbalimbali zilizojitokeza katika hii kota ya kwanza, imani yangu mpaka tutapofika mwezi wa 12 mwishoni hali itakuwa ni tofauti zaidi, na kwa sababu tumefanya agreement na Wizara ya Fedha, lazima wahakikishe, kwa sababu kuna fedha hasa za pesa za majengo ambayo ndio kilio kikubwa hata cha wabunge kwamba fedha za majengo zinaenda katika serikali kuu hazirudi, na hii tumekubaliana na waziri wa fedha kwamba sasa zile fedha zote zirudi, kwa sababu watu wawe na imani kwamba fedha zinarudi. Kwa hiyo imani yangu kubwa kwamba serikali fedha zitarudi na wananchi wataenda kuhakikisha miradi ya maendeleo inatekelezeka katika maeneo yetu.
Asante sana, nimekuona. Karibu Pius.
Asante, naitwa Pius Rugonzibwa kutoka Daily News. Mheshimiwa Waziri, wakati tunaanza ulieleza kwamba TAMISEMI sasa ina ajenda ya wananchi, na kati ya ajenda muhimu sana iliyokiuza chama chako, Chama cha Mapinduzi, mpaka kikapata ushindi mkubwa ni juu ya ahadi ya serikali ya kutoa kiasi cha shilingi milioni 50 kwa kila kijiji na mtaa ili watu waweze kutumia hela hiyo kufanya miradi mbalimbali ya maendeleo. Utekelezaji wa ahadi hiyo uko vipi, Mheshimiwa Waziri?
Karibu Mheshimiwa Waziri.
Nishukuru sana. Ni kweli ahadi ambayo iko katika ilani ni ya kwamba utekelezaji wa milioni 50, kwamba ilani imezungumza kwamba kila kijiji kitapewa milioni 50 katika kipindi cha serikali ya awamu ya 5. Hilo kweli ni ahadi iko wazi na sio kisingizio. Na hata ukiangalia katika bajeti ya mwaka 2016 2017 ilitengwa takriban bilioni 60 na kwa ajili ya kuhakikisha hilo, lakini utaratibu mzuri wa jinsi gani fedha hizo zifike ziwafikie wananchi ulikuwa bado haujakaa vizuri. Na kwa sababu watu wanasema nini? Ukigongwa na nyoka hata ukiguswa na ujani siku nyingine usituke. Watu tunakumbuka kwamba kulikuwa na bilioni ya mabilioni ya Kikwete yaliingia huko lakini yakapotea. Sasa kinachofanyika ni kuangalia ni njia gani bora itaweza kuwezesha utaratibu mzuri bilioni 50 ambazo ni ahadi katika ilani zikifika kwa wananchi ziweze kutoa matunda yanayokusudiwa. Kwa hiyo inatafutwa mbinu nzuri, na bahati nzuri jambo hili linaratibiwa katika ofisi ya Waziri Mkuu kuangalia, kwa sababu ofisi ya Mkuu ndio ofisi ambayo ina mifuko ya uwezeshaji. Kwa hiyo jambo hilo ni commitment ya serikali, litatekelezeka, lakini utaratibu sasa ofisi ya Waziri Mkuu inaandaa utaratibu mzuri nini kifanyike fedha hizi zikifika kwa wananchi ziweze kutoa majawabu yanayokusudiwa, badala ya kwenda kwa wananchi afu zikapotea mwisho wa siku hata impact yake isionekane, ambayo itakuwa ni hasara kubwa kwa taifa. Kwa hiyo wananchi wasiwe na hofu katika fedha hili, ni utaratibu wa serikali, utaratibu ukishakamilika fedha zitatoka.
Asante Yusufu, tukiwa kama unaungana nasi kipindi Tujadiliane, ambapo leo tumemtembelea hapa mjini Dodoma waziri katika ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Mheshimiwa Selemani Saidi Jafo, ndio tunajadiliana naye. Sasa karibu tena.
Mheshimiwa Waziri, swala la halmashauri nalo pia la kutenga zile 10% kwa ajili ya wanawake na vijana limekuwa ni tatizo. Halmashauri nyingi hazitekelezi hili swala, na swala la wakati pia wa kuzitoa hizo pesa. Kwa mfano halmashauri ya Simanjiro imetoa milioni 34 mwezi wa 7 mwaka huu. Sasa unajiuliza kwamba hizo ni pesa ambazo zilikuwa ni za mwaka gani? Labda ni za mwaka huu 2017 18 au 16 17. Swala la wakati wa halmashauri kuzitoa hizo pesa kwenda kule kwa wananchi, kwa wanawake na vijana, lakini pia halmashauri nyingine hazitoi kabisa. Ili unalisemeaje?
Karibu Mheshimiwa Waziri.
Kwanza nishukuru kwa sababu swala la milioni zile 10% ambayo 5 kwa vijana na 5 kwa kina mama sio option.
Ni sheria.
Yani ni jambo tulivyotengeneza bajeti. Kila mkurugenzi tuliwapa maelekezo kwamba bajeti yake inapokuja lazima itenge 5% kwa vijana na 5 kwa kina mama kutoka katika own source. Na bahati nzuri fedha zile hazitoki serikali kuu. Fedha zile manake halmashauri inapokusanya pale wanasema mwezi huu tumekusanya milioni 100. 10% ya milioni 100 begani ni milioni 10, inatakiwa ipeleke katika vikundi hivyo. Na katika bajeti ya mwaka 2016 2017 fedha iliyotengwa ilikuwa ni shilingi bilioni 53.5 mwaka fedha 2016 2017. Lakini katika fedha hizo mpaka mwezi Machi wakati tunafanya assessment hapo zilikuwa ni shilingi bilioni 15.5 zilikuwa zimepeleka. Ilipofika mwezi wa 6 ilikuwa inakaribia bilioni 20. Kwa hiyo maana yake katika bilioni zile 53 hazikwenda zote. Kwa hiyo hoja yako ya msingi kwamba halmashauri zingine hazipeleki ni kweli. Kuna watu ambao tumetengeneza bajeti lakini ufuatiliaji ulikuwa mdogo, kwamba katika level zetu za madiwani. Ndio maana hili nimewambia waheshimiwa wabunge, badala jambo hili kuja kulalamika bungeni kwamba fedha hizi kwa nini hazifiki, fedha hizi zinaishia katika kamati ya fedha ambao madiwani na wabunge katika halmashauri zao wanapokaa kikao kila cha mwezi wajue wamekusanya kiasi gani, na ajenda muhimu ni ajenda ya mapato na matumizi. Kwa hiyo kama walichokusanya wanatakiwa 5% iende kwa vijana na 5 iende kwa kina mama. Na mwaka huu wa fedha tumetenga bajeti shilingi bilioni 61 kwa ajili ya vijana ambao hizo ziko katika halmashauri zao. Hiyo ni on source ya 10% ambao 5 kwa 5. Na ndio maana nilikuja na ile ajenda ya uchumi wa viwanda, kila kiwanda, kila mkoa uje na viwanda 100. Nilikuja ile sio swala la kukurupuka, ni kwa sababu unit price, gharama ya kiwanda kidogo ina range kuanzia milioni 2.5 mpaka milioni 10. Milioni 10 mtu anaweza akapata mashine ya kukamua alizeti akatengeneza kiwanda chake. Mashine ya kubangua korosho ni milioni 3.5. Milioni 3.5 leo hii ukienda Mtwara, ina maana kwamba tungekuwa tunafanya hivyo tungebangua korosho zote zote. Kwa hiyo ina maana gani? Katika bilioni 61, hata kama ikitoka nusu yake bilioni 30, kama tutengeneza viwanda vya shilingi milioni 10 milioni 10, tuna viwanda 3000. Ni beyond expectation yangu ya viwanda 2600.
Mheshimiwa Waziri, umenisaidia. Kwa hiyo hata watu wakikusanya 100,000, 10% lazima iende kule.
Lazima iende kule.
Sasa tusaidie hili jambo Mheshimiwa Waziri. Hivi vile viwanda 100 ulivyovisema kila mkoa, ulikuwa unamaanisha nini?
Yeah.
Hizi factories hizi au ni kitu gani unamaanisha?
Hapana, watu ni tafasiri tu, maana mimi nasema watu wasikilize sana wakati unapongea. Nilizungumza wakati nikiwaagiza wakuu wa mikoa kwamba nendeni katika mikoa yenu. Nilitumia kwa platform ya mikoa, wakuu wa mikoa wale 6 kwa kuwaagiza wakuu wa mikoa yote Waende katika mikoa yao wakahamasishe ujenzi wa viwanda 100 vidogo na vya kati katika mikoa yao. Na nilikuwa ninasema hivyo, nina target kwa sababu ninajua mimi kupitia mfuko wangu wa own source peke yake nina bilioni 31 huko katika halmashauri zao, ambao bilioni 61, ambao bilioni 61 hata isipotoka yote, ikitoka nusu yake bilioni 30, wakienda kutengeneza viwanda vyenye thamani ya shilingi milioni 10 milioni 10, una maana una viwanda 3000 ambao target ya mikoa 26 ni viwanda 2600. Tume outstand expectation. Kwa hiyo watu wakapotosha kusema viwanda, hatuzungumzi viwanda kama vya Bakhresa, tunazungumza viwanda vile ambavyo vinaajiri kati ya watu 4 mpaka 12, mashine za cherehani, viwanda vya kukoboa mpunga.
Ndio maana yake ilikuwa hiyo.
Ndio nilikuwa maana yangu hiyo, ambapo tukifanya hivyo tutakuwa tumetengeneza soko kubwa la ajira ambao nchi hii itakwenda. Sasa tukiwa na ajenda hiyo kwa pamoja, maana yake ni nini? Ajenda ukiachia hata mifuko mingine ya uwezeshaji iliyopatayo 19 iko chini ya ofisi ya Waziri Mkuu. Huu mfuko wa own source pekee katika halmashauri zetu itakuwa ni change agent. Ndio maana nikawaagiza wakuu wa mikoa sasa uende wakasimamie katika halmashauri zao, lazima wahakikishe zile 10% ziende katika vijana na kina mama, tuende kujibu tatizo la ajira katika nchi yetu.
Kwa sababu Mheshimiwa Waziri, na sisi tulikuwa tunajiuliza sana kwamba ile hivyo viwanda 100 Mheshimiwa Waziri anavyovisema kila mkoa viwanda 100 halafu vijengwe ndani ya kipindi hiki.
Yeah.
Hiyo huo uchafuzi wa mazingira huo itakuwaje?
Itakuwaje?
Tukawa tunapata maswali mengi sana. Naomba tunaelekea mwisho sasa, wakati ni dakika za mwisho mwisho, na Mheshimiwa Waziri kabla hatujamwacha, karibu jitambulishe kwake.
Okay, asante. Mimi naitwa George Wilson Kimini, natoka Afya Radio FM Mwanza. Utawala bora. Kuna madai ya matumizi mabaya ya madaraka hasa kwa wakuu wa wilaya pamoja na wakuu wa mikoa, na hasa sheria namba 19 iliyotungwa mnamo mwaka 1977 katika katiba yetu ya kuwaweka vizuizini saa 48 watendaji mbalimbali. Na katika hili ningependa uweze kunisaidia Mheshimiwa Waziri. Yote haya yanasemekana ama yanatajwa kukosana na viongozi hawa kuweza kukosa semina elekezi kwa kufahamu mamlaka na madaraka ya mipaka yao katika kazi. Je, kuna mkakati wowote ambao utawawezesha kuweza kutoa semina elekezi kwa viongozi hawa ili kuepusha kuitumia sheria hii vibaya? Asante.
Nikushukuru sana. Nadhani tunazungumza sura namba 97 ya tawala za mikoa. Na katika sura hii inazungumza mamlaka ya mkuu wa mkoa, mamlaka ya mkuu wa wilaya. Sasa katika kifungu kile cha sheria ambacho kinazungumza mkuu wa mkoa au mkuu wa wilaya ana mamlaka ya kumweka mtu ndani ya yale masaa, lakini sheria ile inazungumza kwa jambo maalum, kama mtu yule, kama unaonekana kwamba kuna swala la uvunjifu wa amani unataka utokee. Kwa hiyo inawezekana kwamba kuna baadhi ya wakuu wa mikoa wetu au wakuu wa wilaya hususan, inawezekana wakawa wametumia vizuri vibaya hiyo sheria, lakini makusudio ya sheria yako mazuri sana. Inawezekana utekelezaji wa ile sheria. Ndio maana hoja ya ndugu yangu alizungumza kwamba huenda mafunzo elekezi. Na ni kweli jamaa ile tulitoa maelekezo mbalimbali, lakini hata hivyo baada ya kuona kwamba changamoto imekuwa kubwa, tuliamua kuandaa semina maalum kwa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya. Bahati nzuri tumeshamaliza katika kanda mbalimbali, tumebakisha kama kanda mbili tu, kanda kaskazini ndo bado tunaenda kumalizia sasa hivi. Katika semina hiyo tumetoa maelekezo mbalimbali. Ni kweli huko mwanzo tunakujua kama tumewachukua watu ambao walikuwa katika field mbalimbali, wengine walikuwa wafanya biashara, wengine walikuwa katika private sector. Kwa hiyo tuna lazima, na kila mtu alikuwa na hamu ya kutekeleza zaidi. Kwa hiyo ile hamu ya kutekeleza zaidi, inawezekana akatekeleza zaidi akajikuta anakwazana baadhi ya mengine na sheria. Niwashukuru wenzetu wa chuo chetu cha serikali ambacho cha uongozi ambacho kimetusaidia sana hilo. Tumetoa mafunzo kwa wakuu wa wilaya, tumetoa mafunzo kwa wakurugenzi, tumetoa Uongozi Institute wamefanya kazi kubwa sana.
Uongozi Institute.
Na mafunzo hayo nadhani si muda mrefu tutakuja kumalizia kwa wakuu wa mkoa na wakuu wa wilaya wengine ambao waliobaki. Kwa hiyo jambo hili kwetu tuliliona, lakini kikubwa zaidi tumeshatoa maelekezo kwamba watu watumie vizuri ile sheria baada ya kuipotosha ile sheria ambayo iko vizuri tunayoieleza wazi katika utekelezaji wake.
Na mwisho tutakuwa tuna issue ya michezo Mheshimiwa Waziri, kwa hiyo tumalizie malizie afu tutakwenda kwenye sports. Naomba niende kwa Glory kule.
Asante. Naitwa Glory, mheshimiwa, nafanya kazi na City FM Radio. Swali langu ni kwamba hapo hapo kwa baadhi ya watumishi ama wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya kuwakamata watumishi wa umma na kuwaweka ndani. Tumeona mkoani Kilimanjaro pale mkuu wa wilaya kumkamata mwalimu wa sekondari kwa kushindwa kujibu swali. Lakini hili pia limejitokeza mkoani Singida, mheshimiwa.
Kwa mtumishi wa kada ya afya kukamatwa na hatimaye Waziri Mwalimu kuingilia kati. Pengine ungetufafanulia katika hapa kwamba hawa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya hawazingatii miongozo ama bado hawaielewi miongozo. Asante.
Kikubwa zaidi ni shukuru jambo hilo limejitokeza maeneo mbalimbali kama nilivyosema awali, na kila sehemu kulikuwa na kesi yake maalum, na nadhani sio maeneo hayo tu, maeneo mbalimbali kutokana na sababu maalum iliyojitokeza. Na kutokana hivyo ndio maana tukatoa miongozo maalum na hasa kuzuia hizi sintofahamu. Na miongozo sasa katika watumishi wetu wa serikali tumesema kuna sheria maalum ya utumishi wa umma ambao kila mtu aliokiuka nani inabidi taratibu zake ziende zikahukumiwa kutokana na sheria ya utumishi. Kwa hiyo kama mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya akiona kuna jambo inabidi sasa aelekeze mamlaka husika iende ikafanye hilo. Kwa hiyo tumeshatoa waraka huo maalum, barua hizo maalum kuelekeza katika vyombo vyetu hivyo. Nina imani huku sasa hivi tunakokwenda tutakuwa tumepunguza changamoto hiyo ambayo mwanzo ilikuwa inajitokeza katika maeneo mbalimbali.
Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa inazungumza hii leo na waandishi wa habari kutoka mkoani Mwanza waliopo chini ya kipindi cha Tujadiliane ambacho kwa pamoja kinaendeshwa na Umoja wa Klabu za Waandishi wa Habari. Suleiman Said Jafo anazungumza hii leo. Tunaelekea mwisho. Karibu, nimekuona.
Asante sana. Kwa majina naitwa Alexander Sanga, natokea Habari Leo Mwanza. Mheshimiwa, mimi swali langu kubwa ilikuwa ni kuhusiana na hii michezo yetu ya UMISETA na UMITASHUMTA. Labda nyie kama TAMISEMI mikakati yenu ni ipi ya kuboresha michezo hii? Alafu kipindi kile nikiwa pale Butimba nishuhudia hii michezo, walimu wengi walikuwa wanalalamika, wanasema kwamba maandalizi yalikuwa ni ya zimamoto. Umeona, yani anasema wame kama kurupushwa hivi. Alafu kitu kingine nilichokuwa napenda niongelee ni kuhusiana na haya maeneo ya michezo. Mr. Chawene alivyokuja Mwanza kule alisema nani atakisha serikali inatenga maeneo ya kuchezea kwenye hizi shule zetu zote. Kitu kingine hapo kuna saa ulizungumzia hii kuhusiana na elimu maalum. Katika elimu maalum pale kulikuwa na ile michezo yao, lakini hata ukiangalia ule uwanja waliokuwa wanachezea haukuwa yani goalball. Kwenye ule mchezo wa goalball ule uwanja haukuwa ni wa goalball kabisa. Walichukua tu ni uwanja wa basketball, wakaweka tu vile vifaa wakawa wanacheza pale. Labda kuelekea mashindano yajayo ya UMISETA, nyie kama serikali mmejipangaje na kipi mtatumia kuboresha michezo yetu? Asante.
Mheshimiwa Waziri, watu wanataka kuwaona kina Edibily Lunyamila, wanataka kuwaona tena wakiibuka kwenye UMISETA.
Ni kweli, kwanza tushukuru kwa sababu tukumbuke swala la michezo mashuleni lilisimama kwa kipindi fulani. Lilisimama kipindi kirefu, sasa hivi ndio tumeona kwamba tumeibua sana hii michezo. Kwa hiyo ni jambo la mafanikio kwamba michezo mashuleni ilizuiliwa lakini sasa imerudi, ni jambo la mafanikio. Kwa sasa kitu kinaposimama kwa muda mrefu, kinapoanza lazima kutakuwa na changamoto mbalimbali zinajitokeza. Ndio maana unaona kwamba hata kama kuna baadhi wengine wanasema kulikuwa na changamoto, lakini mafanikio. Kipindi hicho tulikuwa hatuna na jambo hilo. Leo hii tumewapeleka pale Butimba vijana wa mikoa mbalimbali wamefanya nani, lakini ni kweli kuna changamoto hizi za michezo. Na sisi kama mkakati wetu mwaka huu, sisi tuna idara maalum hapa ya utamaduni, sisi hapa TAMISEMI ambao tunaratibu hii michezo. Na niwashukuru sana wenzetu wa Coca-Cola wamekuwa na karibu sana na sisi kutoa ufadhili wa aina mbalimbali kuhakikisha michezo hii inachezwa. Na hata hivyo idara yetu hapa tumeielekeza itafute ufadhili maeneo mbalimbali kwa sababu michezo hii yote inatumia gharama mbalimbali. Kwa hiyo imani yangu katika mwaka wa fedha unaokuja tutakuwa na hali kidogo tofauti ya uboreshaji wa michezo hii. Lakini swala zima la viwanja, ni kweli tumetoa maelekezo katika shule zote lazima watu watenge viwanja. Lakini hata hivyo tumezielekeza jamii kwa sababu maeneo mbalimbali watu wanavamia viwanja. Viwanja vya michezo watu wanavamia, wajenga nyumba. Tuna kesi za aina mbalimbali. Kwa hiyo tumetoa maelekezo kwa wakurugenzi wote wa halmashauri wahakikishe shule zao wanapozitengeneza kuwe na viwanja maalum. Japokuwa kweli kuna michezo mingine ambayo viwanja vyake vina changamoto kubwa, sisi tumelichukua moja kwa moja mwaka huu kuangalia jinsi gani tunapofika katika mwaka mwingine wa fedha huu, hata mwaka wa michezo, tuweze kuboresha yale mapungufu makubwa yaliyojitokeza hasa kwa wenzetu walemavu, kwa sababu tunaona kama hata nchi yetu miongoni mwa watu wametuwakilisha vizuri katika michezo mbalimbali hata kimataifa ni walemavu. Tumeona kwamba michezo ya migongo waliweza kuonyesha kwamba nchi yetu hii kwamba tunawakilisha ambao tunaweza kuwapeleka maeneo mbalimbali. Kwa hiyo ni jukumu letu tutaenda kulifanya kwa kadri iwezekanavyo, lakini mwaka huu kweli kulikuwa na changamoto kwa sababu ilikuwa ni mwaka wa kwanza, lazima changamoto hizo zitaweza kujitokeza katika maeneo mbalimbali.
Naam, ngwe ya mheshimiwa, una swala la nyongeza eh? Karibu sana Fabian.
Asante sana mheshimiwa, mimi naitwa Fabian Fanuel kutoka Kwa Neema FM Radio. Najua wewe ni mmoja kati ya wanachama halisi wa timu ya Simba. Kumekuwepo na mivurugano ya hapa na hapa katika vilabu vyetu vya hapa Tanzania, kitendo ambacho kimepelekea hata timu yetu ya Taifa Stars imeshindwa kufanya vizuri sana. Ukiwa kama waziri pamoja pia na mpenda michezo, una wito gani kwa hizi timu pamoja na michezo kwa ujumla?
Mheshimiwa Waziri, jana ilikuwa sare eti kabla hujajibu eh?
Jana ilikuwa sare. Kwanza mimi niwaombe sana Watanzania, tukitaka tufanye michezo kwanza tujiwekeze, tuangalie taifa letu linaenda wapi mbele. Ukiangalia hata usajili wa mwaka huu umetawaliwa na ushabiki mkubwa sana.
Ushabiki wa Simba na Yanga tulivyosajili kana kwamba yani mtu tulikuwa naye, kwa mfano sisi timu yetu ya Simba ilikuwa inaonekana kama kila tukifika kila mtu atapigwa goli 10. Lakini uhalisia sio hivyo sasa. Tunaenda sehemu nyingine tunavurugwa kabisa. Uongo kweli? Tumekuwa na habari nyingi sana. Kwa hiyo naomba niwaambie tuache ushabiki tu. Leo hii kuna timu ndogo ndogo zinatusumbua.
Kama Lipuli.
Singida Lipuli inatusumbua.
Yeah.
Kwa hiyo kumbe zile mbwembwe zetu zote tu akina Ajibu, akina Niyonzima ni bure tu. Sawa, kumbe kuna nani? Kuna watu wengine kumbe wazuri. Leo hii nimesema kwamba Watanzania tuangalie kwanza hata uzalendo ule. Mimi ni kwa mfano nimefurahia sana. Kwa mfano kuna mchezaji mmoja mdogo tunamwangalia pale kule mchezaji mmoja wamemsajili nani? Yanga, Gadiel Michael. Ukiangalia kiwango chake, mimi nasema ni kikubwa sana hata kulikoni watu wengine tunawashabikia kutoka nje kwa. Kwa hiyo vilabu vyetu vya taifa letu tuangalie hata uzalendo, hata timu zetu tutafanyaje kutengeneza vipaji vyetu vizuri ambavyo vinaweza nani. Kwa hiyo kikubwa, mimi bahati nzuri ni mshabiki wa timu zote. Sawa? Ni mshabiki wa timu zote. Niseme kwamba klabu zetu ambazo ziko hapa waache sana ubinafsi. Watengeneze taifa, hasa kuibua vijana wazuri. Imani yangu tukiibua vijana tutatengeneza taifa zuri, tutaweza kushindana huko mbele zaidi, na vile vile tuwathamini wachezaji wetu wa ndani. Leo hii mchezaji wa nje analipwa milioni 5, milioni 6. Mchezaji mzuri kama Shibalala mzuri kabisa, lakini unamnyanyasa kijana wa Kitanzania. Leo hii tuangalie kama mtu kama yule nani huyu Gadiel Michael. Kuna mchezaji mwingine yule wa Simba yule namba 6. Nani huyu? Shabiki wa Simba nani?
Mkude.
Mkude. Nitaka mzee watu wasizungumze. Mkude ni namba 6 mzuri, lakini leo hii tulivyomtukuza Niyonzima na kumdhalilisha Mkude, wakati Mkude ni mtu wa kazi yuko uwanjani, lakini halipo chochote. Kwa hiyo unaona kwamba sisi kumbe wa Tanzania tuna ushabiki mwingine usiokuwa na maana. Wewe ukiangalia kuna majembe ya kazi yako mazuri zaidi tukiyatumia vizuri. Ndio maana nimesema mimi ni mshabiki wa timu zote.
Zote. Ila kindakindaki Simba.
Kwa kindakindaki mbao.
Asante sana Mheshimiwa Waziri, sasa tumalize hapa, tumalize sasa. Hebu ili nisaidie. Nisaidie ili la mwisho kabisa tuagane sasa. Kuna hili jambo linazunguka sana sasa hivi mitandaoni, lilitoka serikali. Hebu tufafanulie ili na uwasaidie watumishi wa umma. Hivi hichi kilichotoka ni nini? Ni ndio nyongeza ya mishahara ama ni kitu gani? Na kuna maswali nayaona yanazunguka, sijui kupanda kwa madaraja, hichi kilichotoka juzi ni nyongeza ya mishahara, ni annual increment, ni nini? Hebu tufafanulie.
Mimi nashukuru kwanza kilichotoka, naomba jambo hili nani, nadhani unajua mimi nazungumza TAMISEMI, lakini ukizungumza swala la mshahara unazungumza watumishi wote wa umma ambao swala la utumishi liko kwa waziri wa utumishi.
Aha. Utumishi.
Sipendagi kuzungumza jambo liko kwa wizara mwenzangu. Sawa?
Tuliache.
Mimi nafikiri tuliache. Isipokuwa kuna jambo ambalo najua kipindi hichi ambacho ni kimekuwa kifupi, kwangu mimi nasema kimekuwa kifupi maana nitamani hata kiwe cha masaa 5. Lakini kutokana na mambo yenyewe ni kwamba ofisi yetu inafanya kazi kubwa sana hasa kwa ajili ya wananchi. Najua hapa kuna ajenda kubwa ya miundombinu hatujaizungumza, ambayo ni jambo kubwa sana la kiuchumi, ambao sisi tunawekeza karibuni shilingi trilioni 2 kwa miradi mbalimbali. Tuna miradi ambayo kwa sababu nyinyi mmetoka Mwanza, mnajua ule mji wa Nyamagana na mji wa Mwanza wote mwanzo ulivyokuwa hali yake ni mbaya. Tuna miji 7 ambayo tunaita strategic city project ikiwepo na Mwanza. Tunatengeneza barabara za lami, tunaweka mataa na tunaweka madampo ya kisasa sana. Na nyinyi hapa kabla mjaondoka hapa, nendeni katika dampo hapa la Dodoma, mwende mkajifunze, ili mradi mkienda huko waambieni watu wa Mwanza ambao ile dampo tunataka tulijenge hivi sasa, watengeneze kama dampo la Dodoma, ambapo hata ukifika katika dampo pale unaweza ukala chakula hata umuone hata nzi wa aina yote. Madampo haya tumetengeneza katika miji yote 7. Lakini ukiachia hivyo, hii manispaa zote na miji yetu nani ya halmashauri ambayo ipatayo 18, tumejenga barabara za lami zote tunajenga hivi sasa. Ukienda Bariadi, ukienda pale Kahama utakuta hali tofauti. Tunajenga barabara za lami, tunaweka na mataa na tunatengeneza madampo. Lakini ukiacha hivyo, tuna mradi wa DMDP katika jiji la Dar es Salaam ambao mradi unakosi karibu ni bilioni 660. Watu ikifika mwaka 2020 wakifika Dar es Salaam watakuta jiji tofauti. Tunatengeneza mifereji, hata lile bonde la Msimbazi sasa hivi limekuwa ni tatizo, lote tutalirekebisha, tutasafisha lile maji yatakuwa yanatiririka, yataenda baharini. Kwa hiyo tuna kazi kubwa katika ujenzi wa miundombinu ambao ofisi yangu yote inasimamia, ambao mimi naamini kwamba na sasa hivi tumeanzisha wakala mpya unaitwa TARURA. Tutaenda kufanya kazi kubwa kujibu matatizo ya miundombinu katika mamlaka ya serikali za mitaa, kwa sababu tunajua tukifanya hivyo ndio tutajenga uchumi wa wananchi wetu wa kawaida. Lengo kubwa nchi yetu iweze kwenda mbele.
Kwa kifupi sana, mwaka 2009 serikali itunga sera ya ubia PPP. 2010 mkaipitisha sheria. 2014 mkaifanyia maboresho ile sheria kuiboresha. Katika hayo yote mlioyasema, mnaishirikisha vipi sekta binafsi?
Sekta binafsi sisi tunashirikiana nao kwa nyenzo mbalimbali. Hivi sasa hivi nina watu ambao wanaofanya evaluation ya miradi yetu hapo ofisini kwetu. Kwamba nikitoka na hapa nina kazi nao tena naenda kuongea nao.
Kwa hiyo umeona, kwa hiyo tunafanya nao katika maeneo mbalimbali. Kwa mfano katika sekta ya afya, watu wa PPP, unaona kuna vituo vingine vya afya vingine vinavyosimamiwa na makanisa vinatoa huduma katika serikali. Lakini kuna swala zima la shule. Shule sisi tuna shule zetu za government, lakini kuna shule za private ambazo sisi kama katika kupitia Wizara ya Elimu kama regulator zote tunafanya kazi kwa pamoja. Kwa hiyo ndio maana nisema kama tuna wigo mpana katika eneo hilo, lakini jukumu kubwa ni kwamba wote tunashirikiana kwa pamoja, jinsi gani tutafanya serikali yetu iweze kwenda mbele.
Na mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa kipindi cha Tujadiliane ambacho kinaletwa kwako na Umoja wa Klabu za Waandishi wa Habari nchini Tanzania UTPC kwa kushirikiana na vyombo vya habari vilivyoko mkoani Mwanza. Na kufika hapo ndio tunafika mwisho wa mjadala huu ama mazungumzo haya na Mheshimiwa Suleiman Saidi Jafo. Leo tulikuwa hapa mjini Dodoma, yalipo makao makuu ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tukijadiliana naye kuhusiana na Tamisemi. Tunatoa shukrani za pekee kabisa kwa idara ya mawasiliano ya katika ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa kwa kuliratibu na kuliwezesha hili kukutana na Mheshimiwa Waziri na kuzungumza naye. Shukrani pia kwa Umoja wa Klabu za Waandishi wa Habari nchini Tanzania UTPC kwa kulifanikisha hili na kutufikisha waandishi wa habari hapa katika mkoa wa Dodoma na kuzungumza na Mheshimiwa Waziri. Pia tunatoa shukrani pia kwa vyombo vyote na waandishi wote wa habari ambao wameshiriki katika mazungumzo haya na Mheshimiwa Waziri Suleiman Saidi Jafo. Pasina shaka tutarejea tena Dodoma ukiwa na nafasi zaidi, na tukukaribisha Sato Mwanza.
Nashukuru sana. Karibuni sana. Bila shaka nitakaribia. Sawa.
Basi kwa niaba ya wote tuliofika hapa, waandishi wa habari washiriki katika mjadala huu, naitwa Doto Bulendu, na washukuru pia kwa wapiga picha na timu nzima ambayo imetufikisha hapa. Asante na kwaheri.